Malezi ya mtoto wa kike ni ya mama. Binti anayekuwa vile, nitawezaje kumkanya mambo ya ndani? Unajua alikokwenda, na muhitaji aje hapa haraka sana.
Wewe unajua ulikomwacha. Mpigie simu arudi haraka sana nyumbani.
Hii ndio kazi iliyokuleta mjini. Sasa maringo ya nini? Kama unataka rudisha pesa yangu nikuachie.
Siwezi kukubaliana na wewe.
Unataka utaki?
Sitaki.
Habari za saizi?
Salama, karibu.
Kampuni gani inajenga jengo hili?
Alanasi Engineering and Company.
Wewe ndio engineer?
Bosi wenu nani?
Lucas.
Na nani msimamizi hapa?
Wewe msimamizi, unajua jengo hili linatakiwa likamilike lini?
Sijaambiwa maana malipo bado wanafuatilia.
Mnatakiwa mjenge majengo mangapi?
Ukweli sijui, nilichoambiwa ni hili moja.
Asante kwa ushirikiano.
Shikamoo baba.
Marhaba binti. Hujambo eh?
Sijambo.
Karibu dada.
Asante. Nipatie chai na chapati mbili.
Hapo si ndio inatakiwa weke bango la utambulisho wa kampuni hapo.
Yaani hawa jamaa yani kweli kiboko. Hata bango la utambulisho.
Kweli kweli. Mpige piga picha kwa mimi mpige huko. Wewe kwa nini hamjaweka bango la utambulisho wa kampuni hapa?
Baba, funguo yako hii hapa.
Asante sana binti. Mmebaki vijana wachache sana wenye adabu kama hii.
Mzee, chenchi yako.
Naona nitakwenda kunywa maji.
Asante.
Asante. Binti, unaitwa nani?
Naitwa Alice Kiria.
Oh, alikuwepo Kiria mmoja rafiki yangu, lakini aliamua kurudi kwao Moshi vijijini. Alikuwa anapenda sana ndege. Binti, una kazi?
Ndiyo baba.
Basi unaweza kunitafuta unapokuwa na shida.
Asante baba.
Asante.
Shikamoo bosi.
Marahaba. Sitaki kuambiwa, nataka nijionee mimi mwenyewe.
Sawa.
Kwani mradi ukoje?
Mradi ni wa zahanati majengo matatu kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2, ambao mpaka sasa ilitakiwa 50% ya mradi iwe imekamilika. Lakini sasa ndio kama unavyoona.
Hebu kaniprintie hizi picha alafu niletee. Sitaki kudanganywa.
Sawa bosi. Ila sasa naomba unilinde bosi, maana naona kama kazi yangu iko matatani.
Kama itakuwa kwa ajili ya mradi huu, lakini atakayeleta matata atakuwa amejitakia matata yeye mwenyewe.
Sawa.
Karibu Mshengeli.
Mkataba wa mradi wa ujenzi wa zahanati na malipo yake yana utata mkubwa. Bosi amekiuka taratibu za manunuzi. Pia amejipa madaraka makubwa ya utekelezaji wa mradi wakati sio kazi yake.
Mshengeli, kwa nini umekaa nalo muda mrefu hivi?
Kwa sababu ya kumsikiliza bosi. Hata hivyo kesho nitakamilisha. Kesho kutwa nitawakabidhi. Ilikuwa ni kwa sababu ya kumheshimu tu, lakini inaonekana ameshindwa mbinu zake zote.
Hivyo milioni zote hizi zimeshachukuliwa. Pia tupate taarifa za mradi ulipofikia kutoka kwa msimamizi wa mradi.
Sawa chief.
Kaka, tafadhali naomba unisaidie ugonge mlango umuite Shadia.
Halo bosi. Kuna watu wamekuja hapa site wameniuliza maswali alafu sijaelewa. Tafadhali naomba uje fast hapa site.
Feti, umepatwa na nini? Stumai! Stumai! Dada Stumai, njoo tusaidie!
Feti, nini tatizo?
Vipi? Hela yangu vipi? 2000 yangu nadai.
Una huruma, mzee anaumwa. Itakutosha.
Isaya,
Naam bosi.
hebu achana na hiyo kazi. Anza kukusanya udongo taratibu, sawa?
Naam.
Ukishamaliza hapo, jaribu kuwapigia mafundi wenzio, akina QB akina nani, haraka sana matofali yote yamie pale kwa ajili ya ujenzi mara moja.
Sawa sawa.
Sitaki mchezo sasa.
Ah.
Gani? Bosi. Kuna watu wawili wamekuja site kukagua, wamewauliza uliza maswali wafanyakazi bila hata kujitambulisha.
Sikiliza Lucas. Watu wajinga haja yao ni kuonesha nguvu walizonazo. Mimi sina haraka. Fitina yao ndio anguko lao.
Okay, sawa, lakini sasa bosi, pesa inatakiwa kwa ajili kumalizia hili jengo sasa.
Ndio, pesa zitapatikana. Mimi nang'ang'ana.
Okay, sawa basi, jitahidi ndani ya wiki hii tuweze kupata pesa tumalize hili swala mkuu wa kazi.
Ile ikiwezekana wewe fuatilia ujue ni nani na nani waliokuwa site.
Haya, sawa sawa.
Vipi Jocelyn? Mambo yanaendaje?
Salama.
Bosi alichukua mzigo?
Ndio amechukua. Na amesema usiwe na wasiwasi. Ila itabidi ujiongeze kidogo.
Sawa. Sawa, hakuna wasiwasi kwa hilo. Hakuna tabu. Hakuna tatizo kabisa. Nitajiongeza.
Sawa.
Ah, bosi, niambie mkubwa. Taratibu bosi. Mimi huku chungu kimechemka barabara. Ndio kwanza natoa kuni moja moja kipoe. Binadamu wa leo bwana, wewe cheka naye mdomoni tu, lakini moyoni mwako Siku mbili tatu hizi tu.
Imetoka wapi?
Nimeambiwa kwa mkurugenzi.
Bikadwela, unaumwa?
Hapana,
Uchovu tuna mawazo juu ya mwanangu.
Ni vigumu kusahau, lakini inabidi sasa uanze kufanya mambo mengine, kwani maisha yanaenda.
Ni kweli, lakini si kwa sasa hivi. Picha ya mwanangu yote bado iko karibu sana. Isitoshe Gumbo ameniacha kipindi kigumu.
Hivi Jose yupo hapa au umemuona kwa muda huu?
Sijamuona tangu siku ile ya kuzika. Kwani vipi?
Jose hataki kuambiwa, hataki kukanywa, anataka kufanya anavyotaka yeye. Amekuwa si mtoto tena, bali ni Kalume Kenge. Karudi usiku. Kumuuliza anajibu jeuri. Kumpiga kakimbia, hajarudi mpaka sasa.
Mama Jose, hiyo ni hatari. Nenda katoe taarifa ofisi ya kijiji ili wajue. Watu wana visasi vibaya. Umewaacha pabaya, Mama Jose wanaweza amua kukufanyizia. Mama Jose, utanipa taarifa vyovyote itakavyokuwa.
Sasa mheshimiwa, hili ndio eneo ambalo kwa namna tulivyokubaliana na mheshimiwa Mkali tukukabidhi.
Ndio.
Hili ni eneo lako.
Eneo nzuri sana. Mane બહુ મજા આવી ગઈ. બહુ ફાઇન છે. અને કેજો હે shamba કોઈ લીમા ન કરે અહીંયા પાછો હે.
Anasema shamba amelipenda, amefurahi sana, shamba zuri sana. Amefurahi sana na atatafutia chai kidogo. Mlinzi! Njoo.
અને કેજો અહીંયા ધ્યાન રાખે લીમા કોઈ ન કરે. બે તમારું છું અસલી મેં કાયા બનાવી.
Hapa wewe ndio utakuwa unatakiwa kuja kulinda hapa. Kama tulivyokuambia. Na hakikisha hakuna mtu mwingine atakayeingia kuja kulima hapa.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Sawa boss.
Na huyu ndio atakuja kulinda hapa. Sawa? Na kuna wengine watakuja. Hakikisha hapa hakuna mtu mwingine anaweza kuingia ingia. Eh?
Basi na sisi taratibu tutamuonyesha ile mipaka ekari zote 150. Hamna shida. Hamna shida.
Naam, karibuni. Naam, karibuni.
Asante sana.
Endelea kutufanyia maombi. Mwangaza umeanza kuonekana. Tumegundua Mpelule alipofichwa.
Baba, maombi yako yana nguvu sana. Yaani Mpelule tumemgundua kiulaini.
Yupo wapi sasa?
Wakubwa ameoa. Mpelule hana wasiwasi, anapika na kupakua.
Bwana huyu jamaa eneo lote hili sijui anataka kuja kufanyia nini?
Mimi sijui.
Kwa kapewa ardhi bila kujua hata anachokuja kufanyia.
Bwana mimi sielewi chochote yani.
Nani huyo? Lugendo nini?
Ehe. Huyo huyo. Hakuna mwingine.
Sasa baada ya kumuona anasemaje?
Ilikuwa ni usiku sana. Tena alikuwa chini ya ulinzi mkali wa mheshimiwa, ila tutampata tu.
Mungu ali hai atawaongoza mpaka muujue ukweli.
Ah, kwenye jambo la heri huwa pamoja na wenye kumcha Mungu ambao ni mimi hapa.
Kaka, zile picha tayari.
Kweli wewe umepania mara moja hii? Nipe nizione kidogo.
Nimezihifadhi. Kilichobaki ni kumaliza tu.
Sijakupata hapo.
Huu sio muda wa majadiliano, ni muda wa kulipuana tu.
Halo Sweetie. Uko poa?
Niko salama kabisa.
Umekula?
Bado kazi imebana kidogo.
Basi nenda ukale. Nenda bwana, usije ukapata vidonda vya tumbo bure.
Wewe je, umekula?
Ndo nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kula. Ila nilitaka nikuambie kama utapata muda wa kuja kwa ajili ya kutaka kuonana na Mshamu, yupo. Njoo mapema.